Kiumbe hai. Jina alilokiita nani? Adam, likawa ndilo jina. Unaona hizo dimension za kiungu. Mungu alimuumba Adam, si ndio? Na Mungu alikuwa na karakta, akisema inakuwa, na Adam huo uwezo akawa nao. Maana yake akimwona wewe kuanzia leo utakuwa ni kuku. Kuku hahitaji kufanya uchaguzi kwamba bwana, ninapinga maamuzi ya bwana Adam, kwa nini aniite mimi kuku wakati nilipaswa kuwa simba? Hamna majadiliano. Sawa? Ni kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na uweza wa uungu kwenye kinywa cha Adam. Na hii ndio kusema kuna nguvu kwenye ulimi wa kuyasema mambo yakawa vile vile kama tulivyosema, lakini unaweza ukapungua au ukaongezeka. Kumbuka, baada ya Adam kuingiwa na uasi, uharibifu, ule uwezo wa kuyasema mambo yakawa ukapungua. Ukafanyaje? Ukapungua, ukapungua kabisa. Maandiko yanasema hivi kwamba watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na uweza na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kumbe watu wote, dhambi imekuja kupunguza ile glory ya kuyasema mambo yakawa, ikapungua. Sasa hivi unashangaa, unasema, unashangaa, mbona unasema afu haiwi? Unasema mbona haiwi? Ni kwa sababu uzima na mauti wa katika uweza, uweza umepungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nataka ni ujue tofauti kwamba kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinamfanya Mungu akisema iwe, kwanza kabisa ni tabia ya uungu. Tabia za uungu, the characters of God, the nature of God. Ile asili ya Mungu ndio ilikuwa inaongeza uwezekano wa kile ambacho Mungu anakisema kiweza kutokea. Na Mungu sio mchoyo. Mungu akasema ninamfanya mtu kwa sura yangu na mfano wangu. Maanake ile asili nilionayo, ule uhalisia wa mimi nilivyo, ninauambukiza kwa hiki kiumbe kinaitwa mtu. So alivyomuumba huyo mtu, huyo mtu naye akawa na uwezo wa kusema, ikawa ndio tunaithibitisha kutoka kwa Adamu. Akasema akampa mnyama kila jina na kila lilokiita Adam likawa ndio jina lake, likawa ndio jina. Kwa Mungu alikuwa haleti promise kwamba watakapokuja kudiscover wana science, wewe paka utaitwa paka. No, it's not a discovery. It's the matter that Adam has already named all creatures. Alishavipa majina viumbe. Hivyo unajua ilikuwa ni kazi kubwa sana. Na zile dimension, ile clarity ya kwamba nikiyasema, ikisema na iwe hivi inakuwa hivyo. Nikisema kwamba wewe ni paka, ni paka hata mbinguni. Nikisema wewe biashara utakuwa hata mbinguni inakuwa imekuwa. Maandiko yanasema mtakao yafunga yamefungwa wapi? Mtakao yafungua yamefunguliwa wapi? Na tunafungaje? Tunafunga kwa kusema. Je, wewe mbona unasema ninafunga malango ya maadui? Unaona kama vile bado ndo wameongezeka. Unapambana kwa jina la Yesu. Piga vita, maombi ya vita. Unaona the more you are fighting, kama vile maadui wanaenda kuitana. Pepo moja mtoka mtu huenda anapotoka kutoka nyuma imefagiwa, anaenda kuita waovu kuliko wenzake. Unaona kama vile kama wameongezeka vile, unasema bora niache hata kuomba sasa niishi kawaida. Kwa sababu unaona nikiomba, unaona wanao wanakuwa serious. Si ndio mnaogopaga hivyo kuendelea kukaza. Lakini maandiko yanasema mtakayoyafunga duniani. So dimension ya kufanya kukifunga kitu duniani ikawa mbinguni is divine dimension. Ni viwango vya kiungu. Sasa siyaseme haya kukutisha uogope kuanza kuyasema mambo kwenye familia, kwenye biashara, kwenye huduma na akatokea. No, nataka nikuonyeshe kuna namna ukiongeza uwezo wa ulimi wako, wa kinywa chako, utashangaa. Utashangaa ukisema kwa jina la Yesu kama mtu fulani hayuko sahihi. Ukisema kwa jina la Yesu kama kuna jambo mbele ambalo litaniletea majuto, sitaliendea.
Ukisema kwa jina la Yesu, biashara hii haitakuwa ya kawaida hapo Vwawa. Hauhitaji mganga tena aanze kupiga manyanga. Hauhitaji mganga, wewe mwenyewe ndo unakuwa mganga, mtaalamu wa maisha yako. Unaweza wa kuyaamuru yaende, yakaenda. Na watu wa aina hiyo wanakuwa watu tishio sana. Mtu anaweza kakuudhi, God River anasema sawa, tutaona hiyo, tutaona. Mambo yake anashangaa kweli, yanaanza kuvurugika. Kwa nini? Viwango vya kinywa chako vimekuwa amplified. Ukisema ninakuwa. Sasa ni viwango ambavyo ni vizuri, lakini ni hatari sana, kwa sababu unaweza mtu kumwambia kama utani. Unaweza kumwambia wewe hautafika popote. Unaweza kumwambia wewe sawa, tutaona. Si ndio nimekutolea mfano pia kwa wazazi. Wazazi wanasema sawa, tutaona, na wewe utaoa, tutaolewa. Nakumbuka mama yangu ni wapi ushuhuda wa kwetu. Mama yangu alikuwa anamwambia dada yangu. Dada yangu alikuwa na vurugu sana yule. Anamsumbua mama. Unajua kumsumbua? Sasa mama anakuambia sawa, wewe utaolewa. Kweli kaolewa kama mara tatu si mara mbili, ndoa zinamshinda. Ni mama alikuwa anasema sio kana kwamba kwa jina la Yesu utaenda popote. Jina la Yesu alikuwa hata alitaji. Yeye anakuambia utaolewa ndugu, wewe utaolewa, binti mzuri. Na dadangu ni mzuri. Sitaolewa, lakini ameolewa sasa. Amekaa. Hajakaa. Na mpaka sasa hivi wanawaza namsaidiaje dada yangu. Nitakuwa nipige majeshi kwanza. Kwanza wana nitaongea na mama ili ayabadilishe yale maneno. Ndio dada yangu pekee yuko nyumbani. Na uzuri wake wote. Anasikitisha kweli yani. Nakwambia nguvu ya maneno ya ambayo umekaa kwenye vinywa vya watu. Na hii ni kusema mtu akikutamkia maneno ambayo sio ni sawa, laana isiyo na sababu haimpati mtu. Akikutamkia ambayo sio, we usiseme kwamba sawa Mungu atanisaidia. Atakusaidia nini? Sema kwa jina la Yesu haitakuwa kwangu. Umeniambia sitafika popote, nitafika na utayaona matendo ya Bwana kwenye maisha yangu. You reverse it. Je, kama wazee wetu ambao kabisa hawaeleweki wakati mwingine, mimi nazungumzia wazee wangu, wanaweza kasema ikawa kulingana na athiri ya walivyozaa watoto wao. Je, vipi ukiwa mtumishi wa Mungu? Na tunazungumzia kuongeza uwezo wa ulimi wako ukisema iwe. Nataka niongezee, tukiingia kwenye maombi hapo tukisema kwa jina la Yesu, tunatoka hapa tuna amani kwa sababu imekuwa. Hatuna wasiwasi tena kwa sababu ule uwezo wa kuyasema mambo yakawa kama Mungu alivyo umeongezeka juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna maneno sio misamiati. Yaani haijalishi amekwambia kwa Kindendeule, kwa Kinyiha, Kinyakyusa, kwa Kiha. Aba we kabila gani? Mnyiha. Nani? Mmanji. Mwanji. Haijalishi kwa lugha ya huyu mtumishi wa Bwana. Lakini kuna maneno sio misamiati tu ya lugha fulani, ni uzito fulani rohoni. Ni matendo rohoni. Kwa hiyo anaweza kayasema, kiyasema hiyo matendo yanakuja kuonekana katika uhalisia kwenye maisha ya mtu. Na hivi ndio viwango ambavyo sasa ni clarity ya hali ya juu, ambayo kwanza kabisa maneno hayo yanakuwa na sababu. Ndio maana anasema laana isiyo na sababu haimpati mtu, si ndio? Maana yake anakuwa na sababu ya kutokea na kuonekana. Maneno sio misamiati, maneno ni vitu rohoni. Maneno sio misamiati, ni vitu rohoni. Sio kwa sababu akisema ushindwe kwa jina la Yesu, sio kwa sababu ya msamiati wa kushindwa na jina la Yesu. No, ni vitu. Jesus is the personality. Ushindwe maana yake ni nguvu inayozuia usiendelee mbele. Ni mtu. Kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya kwanza. No, Yohana 1. Sio waraka wa kwanza wa Yohana. Yohana 1 sura ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Anasema naye neno akafanyika nini?
Akafanyika mwili. Haleluya. So maneno yanafanyika mwili, na yakifanyika mwili ndio watu wanaanza kuona ama utukufu ama wanaona maisha yako hayaeleweki. Ni kwa nini neno linaweza likafanyika mwili? Kumbuka maandiko anasema tumezaliwa si mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo bali isiyoharibika, ambayo ni neno la nani? Kumbe hata sisi our appearance as the new creatures, kuonekana kwetu kama viumbe vipya ni matokeo ya nini? Ni matokeo ya kuzaliwa mara ya pili kwa neno. Kwa neno limefanyika mwili ndio tunaonekana sisi. Anasema hivi, amesemaje? Anasema 14. Anasema naye
Naye Neno alifanyika mwili,
neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
nasi tukaona utukufu wake.
nasi tuwaone utukufu wa nani? Je, unataka watu waone utukufu wa neno gani kwenye maisha yako? Eh? Anza kulisema. Je, unataka watu waone utukufu wa afya? Anza kuisema afya. Sema kwa sitaumwa. Tafuta maarifa juu ya afya. Unataka waone utukufu wa utajiri? Anza kusema utajiri. Ni sawa, wakati mwingine unaweza kusema ni sawa, baba yangu hakunirithisha utajiri wala magari, lakini kuanzia kwangu nitakuwa na cha kuwapa ndugu wajukuu zangu na watoto wangu. Yeah. Kuna vitu na vikataa kabisa kwa ubabe, naye neno alifanyika mwili, watu akauona utukufu. So watu hawauoni utukufu mpaka neno limefanyika mwili. Watu akauona utukufu wa Mungu kwa sababu ya neno lililofanyika nini? Mwili. Kumbuka Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Mungu akaona ya kwamba, akafanyeje? Akaona ya kwamba kila kitu alichokifanya ya kwamba ni nini? Ni chema. So dimension ya kuona ni matokeo. Alianza kusema, alisema ikawa, akasema ikawa, akasema ikawa, akasema ikawa, akasema tena na tena na tena. Mwisho wa kusema na imeshakuwa, akaanza kuona. Kuna vitu unaweza usivione leo lakini vimekuwa. Kuna vitu unaweza usivione leo lakini imefanyaje? Tumeomba neema ionekane juu yetu, imekuwa. Leo utashangaa baada ya muda mchache inaanza kuonekana. Tumeomba mkono wa Mungu uwe juu yetu, mkono mwema wa Mungu, imekuwa. Baada ya dakika chache utaanza kuonekana. Kwa ile kwamba haijaonekana instantly, sio kwamba haijawa. Na je, si zaidi kinywa cha mwana wa Mungu eh? 12 anasemaje? Alikuja kwa walio wake wakamkataa, lakini kila aliyempokea alimpa nini? Uwezo wa kufanyika mtoto wa nani? Mtoto wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Paka akizaa anazaa nyoka. Mnafuga kweli nyie nyumbani? Au nyie ni watu wa kisasa, hamna haja ya kufuga? Mfuge watumishi wa Bwana, mfuge at least kuku, at least mchungaji ngija kuwatembelea. Unani bless. Unani bless na kuku. Mfuge basi, ndawapa neema. Mfuge. Mfuge kabisa, yani kama una kaeneo hata kadogo fuga, tengeneza vizuri, fuga kuku. Kuku, bata anaweza kawa na msumbufu msumbufu, lakini fuga at least kuku basi. Ufuge ili uthibitishe kwamba kuku akizaa hazai bata. Kuku akizaa anazaa kuku mwenzake. Sawa? Je, kama mbuzi akizaa hazai ng'ombe? Je, Mungu akizaa ndo azae mwanadamu? Mungu akizaa hazai mwanadamu, anazaa Mungu. Watumishi wa Mungu, mnanielewa vizuri? Yaani Mungu alisema tumezaliwa na Mungu, si ndio? Sisi ni miungu, maana yake tuko kwenye viwango ambavyo tukisema inakuwa. Na yote ninathibitisha kwamba tunapaswa kuongeza uwezo. Na kwa ufahamu huu uwezo wako unaongezeka wa ulimi wako.
Amen.
Kwa sisi ni miungu. Asema kilichozaliwa na Mungu, waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Kilichozaliwa na Mungu hushinda, na huko ndiko kushinda kushindako. Hiyo nini? Hiyo imani. Nisikilize sasa. Asema huko ndiko kushinda kushindako. Hiyo imani. Imani si bubu. Yaani kinachothibitisha baba una imani ni kwanza kusema kama unavyoamini. Yaani kinachothibitisha mimi nina imani hapa patajaa, ninaanza kusema.
Imani inamnyima mtu utulivu. Imani, nakwambia tena, kinachothibitisha huna imani juu ya jambo fulani, unakaa kimya. Yaani na ukimya wako aneti, sawa? Yaani kinachothibitisha kwamba wewe una imani, unaanza kusema, akasema hata kama kwa jina la Yesu, hata kama mimi nitakuwa juu tu. Unaamini tofauti. Kwa unasema kama unavyo. Waraka wa kwanza wa Korinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Korinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa ngapi? 13. Anasema nasi tuna roho ile ile ya imani. Raso prakatakabaya. Maana yake ile imani iliyokuwa kwa Yesu, vile viwango vya kuyaamini mambo yatakuwa vile vile nilivyoyasema. Tuna roho ile ile ya imani. Nina roho ile ile ya imani. The same spirit of faith, I have it. Asema tuna roho ile ile ya imani. Nalisema, naliamini, na kwa sababu hiyo nalisema. So as I believe, I speak. Si mstari wa 4 sura 13 na 13. Mbona huko 4 unaitafuta kwenye 2, mtumishi wa Bwana. Kweli Anet, yani wewe 13 anasemaje? Korinto wa kwanza, Korinto wa pili. Ulikuwa unatafuta uioni. Korinto wa pili. Haya, soma 13. 13 hiyo hapo. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani. Kwa hiyo kinachofanya ulimi uwe na nguvu, na tunazungumzia eneo hili, ni the force of faith. Anasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huo ushindi unapatikana kwa imani, na imani haipo kimya. Faith is not silence. Faith is not quiet. Faith must speak. Faith declare. Imani huyaamuru mambo, huyasema mambo. Kuna vitu nashangaa uvielewi. Je, unaamini vinaweza vikakaa sawa? Sema. Wakati mwingine unaiambia biashara kama unamwambia mtoto wako. Ukasema nakuagiza kwa jina la Yesu, kesho utaanza kukaa sawa. Mtu akiuambia mlima huu ng'oka, mlima huu, yani mlima unaona kabisa huu ndo mlima wangu eh. Ninakuambia kwa jina la Yesu, kesho nisikukute. Sisi tuna roho ile ile ya imani. Twaliamini, na kwa sababu hiyo tunafanyaje? Tunasema na tunazungumzia kuongeza uwezo wa kuyasema mambo yakawa. Tumegundua ya kwamba umepungua. Haiwezekani Adam alikuwa akisema huyu ni kuku anakuwa ni kuku, huyu ni ng'ombe anakuwa ni ng'ombe, huyu ni mbwa anakuwa ni mbwa, huyu ni mtu. Majina ya mtu tulipewa na Mungu. Huyu ni, inakuwa hivyo. Alafu sasa hivi tukiyasema mambo kwenye maisha yetu haitokei. Sijui kwako, mimi kwangu kwa kweli wakati mwingine nasema reso prakataka paya. Unakuwa unajifariji katika Bwana. Anasema siku moja itatokea. Hata nisipolipwa dunia mpaka mwisho wa siku nagairi sasa. Kwa sababu mimi siviangalii vitu vinavyoonekana. Ni sawa tuviangalie vinavyoonekana ili at least vionekane sasa. Tunaangalia visivyoonekana. Vinavyoonekana ni vya muda tu. Visivyoonekana ni vya milele. Tumaini langu ni kwa Bwana. Bora niwe maskini duniani lakini mbinguni na utajiri mwingi. We, mi duniani ni mara mia kweli kweli, sio mara mia ya kujifariji. Mara mia kweli kweli? Sio ya kutia huruma, mara mia kweli kweli. Yaani Yesu kabla hajasema wanangu sasa turudi nyumbani kufanya sherehe, mara mia kweli kweli. Lazima tutikise hii bwawa, lazima tuitikise hii Songwe. Tanzania inaweza kuwa ni kubwa sana, lakini tumeambiwa sisi ni nuru ya ulimwengu. Basi hata nuru ya Mlowo bado. Nuru ya Vwawa bado kweli? No, it cannot be possible. Tunduma bado hata hawajawahi kutikiswa tunatia huruma tu pale Tunduma. Watu wa Tunduma mpo? Na tuwaonyeshe watumishi wa Bwana ni hasira ya kutamani kuwa na matokeo, kutamani kustawi kutokea kwenye nguvu ya Mungu inayowafanikisha watu. Siyasemi haya kwa sema. Ni kukuonyesha kwamba tuko kwenye majira ambayo tunaweza tukaviumba vile ambavyo havipo vikaanza kuwepo kwenye maisha yetu na kwenye Maeneo ambayo tupo. Maandiko anasema kwa mbaraka wa mwenye haki mji hustawi. Kumbe wakati mwingine unaona kuna ugumu uko kwenye mji fulani kama watu wote, ni kwa sababu mbaraka wako hujauactivate. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia leo utakacho, yani ukiambia mlima huu ng'oka na usione shaka moyoni mwako, mimi nimesema itakuwa hivyo hivyo. Yaani hata mlima ukiona unakubishia, usema mchungaji amesema nikikwambia utaondoka. Usione shaka moyoni mwako. Tunafaa kufika mahali ambapo tukiyaamuru mambo yanakuwa kama ambavyo tumeyaamuru. Na hii ndio nguvu pia ambayo tukiwa nayo kwenye maombi, we are sure. Hatuna wasiwasi tena. Hatui kama wanaopayuka payuka kwenye maombi. No. Tunakaa kama watu ambao tukiyasema mambo yanakuwa kama tulivyoyasema. Lesotakapaya. Tunakaba tunanena kwa lugha. Shane makatakaba. Kwa jina la Yesu ninaendea biashara ile. Ninaanza kwa jina la Yesu. Maandiko anasema hapo mwanzo Mungu, ninaanza kwa jina la Yesu. Maandiko anasema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Kwa jina la Bwana. Ninaiendea biashara kwa jina la Bwana. Naiendea huduma kwa jina la Bwana. Leo ninarudi nyumbani kwa jina la Bwana. Nimesema heri yule ambaye njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Ukifumba macho unaonaga vizuri sana. Unakuwa kabisa unamuona huyu ndo mlima mwenyewe huyu, unampasua vizuri. Kuna watu ukifumba macho unaona kabisa ni dada yangu, ni kaka yangu. Ile ukimwona ni kama mlima unapoelekea. Mpasue alafu undugu utaendelea mbinguni. Hatima za watu zimekatishwa kwa sababu ya undugu. Najua. Si ndio hata watu wengi wazazi wao wamewakataza kumtumikia Mungu, asema sasa si utapata hela. I'm telling you, na watu watakuja kujibia sana Yesu atakaporudi. Bwana anasema ami baba yangu alinikataza kumtumikia Mungu. Kuna watu Mungu ameshapanda mbegu ya utumishi ndani yao tangia wakilingana na kama hivi. Lakini achukua mzazi mwenye imani kubwa sana kumruhusu huyu aanze kuwekeza kwenye mambo ya Mungu. Mara nyingi wanaamini kwenye mifumo ya kawaida, na ni sawa, ni mizuri, lakini wanamchelewesha. Yaani hata wewe siku ukipata neema kuwa mzazi, yaani ukimwona mtoto mdogo ana neema ya kitu fulani cha kiungu, mtengenezee mazingira. Huyo ni majibu kwa watu wengi sana kuliko ambavyo angeenda kuwa engineer. Majibu kwa watu wengi sana kuliko ambavyo angeenda kuwa daktari. Nakwambia tena. Haleluya. So unaweza ukaongeza uwezo wa ulimi wako ili kuyasema mambo nikawa na namna ya kuongeza uwezo kwenye ulimi, ili ukisema uzima iwe uzima, ukisema kuanzia leo haitakuwa hivyo, isiwe hivyo, ikawa kama ulivyosema. Amen. Amen. Tuko pamoja eh? Jambo la kwanza linaloongeza nguvu kwenye vinywa vyetu ili tukiyasema mambo yawe kama tulivyoyasema. Jambo la kwanza ni tabia ya uungu. The character of God. Tabia ya Mungu. Tabia za Mungu. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la kwanza na la muhimu. Maandiko yanasema we are partakers of divine nature. Sisi ni washiriki wa tabia ya uungu. Kwa hiyo hupaswi tena kutiatia huruma sirini na hadharani. Unapaswa kunyooka kuwa mtu wa haki, mtu ambaye huna kona kona nyingi. Watu wengi wanakosa ujasiri wa kuyasema mambo na ikawa kwa jina la Yesu, kwa sababu kona kona ni nyingi. Kona nyingi sana, yani kona nyingi sana, yani Mungu mwenyewe hakuelewi. Kona nyingi. Hata ujasiri wa kusema kwa jina la Yesu, pepo toka, pepo wa machafuko toka, huna tena. Kona nyingi, character imesha kudisqualify. Zile dimension ya kusema utakalolifunga duniani ndivyo utakavyokuwa mbinguni, huna tena.
Kwa nini kona nyingi? Kwa sababu huwezi ukategemea. Maandiko anasema naye neno akafanyika mwili, watu wakauona utukufu wa Mungu. Huwezi ukakomandi neno lifanyike mwili watu wauone utukufu wa Mungu kama una character za Mungu. Nevertheless, umeproclaim kwa kinywa chako au hujaproclaim. So kinachoanza kwanza ni tabia, character za Mungu. Na tabia za Mungu sio kujitahidi, sio kujikaza kumpendeza Mungu. Hatuishi kwa kujikaza, tunaishi kwa sababu tuna asili ya Mungu ndani yetu. Hatujikazi kuvumilia, hatujitahidi kuwa wapole, hatujitahidi kuwapenda watu. Sisi tuna upendo kiasi ambacho hata kama mtu amekuchukia kwa kiwango gani, lakini wewe unampenda. Hata adui zako, maandiko anasema wapendeni wanao waudhi, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowachukia, si ndio wanaowaudhi, alafu wapendeni adui zenu. Yani, do you see that kind of love? Duniani huko unampenda rafiki yako tu. Mtu akikuletea, akikuzingua, mnazinguana. Hiyo ndo dimension yenyewe ambayo inahitajika. So ukisoma tabia za Mungu ni zipi? Tabia za Mungu ni zile roho 9, roho 7. Wagalatia sura 5 mstari wa 22 na 23. Hizo ndo tabia zinapaswa kuonekana kwenye maisha yako, ili chochote utakachokisema kwenye maisha yako kiwe vile vile kama ulivyokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, Wagalatia 5:22 anasemaje? Anasema tufungue wote. Tufungue wote. Wagalatia 5:22 tufungue wote. Wagalatia 5:22. Mbona ufiki mtumishi? Uko wapi? Wagalatia iko huku. Hii hapa Wagalatia. Wagalatia ukitoka Korinto wa pili ndio unafuata Wagalatia. Sawa, mtumishi wa Bwana aliye hai, sema amen. 22 kwa hapa mwishoni mwishoni hapa. Anzia hapo. Anasema lakini tunda la Roho. So ili tunda la Roho ni the fullness of the character of God. Ni tabia za Mungu. Hizi zikipatikana kwako, maanake una uhakika, huna wasiwasi kuyasema mambo yanakuwa vile vile kama ulivyofanyaje? Kama ulivyosema. Anasema tumefika wote. Aya, tuanze kusoma wote. Lakini tunda la Roho,
Ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Kiasi,
Juu ya mambo haya.
Hapana nini? Hizi hapa ni tabia za Mungu ambazo zinapaswa kuwa pamoja na mtu yoyote ambaye anataka kuyasema mambo yawe kama alivyoyasema. Mungu akasema na iwe nuru. Lazima uwe na tabia ya uvumilivu. Haujikazi wala haujitahidi. Lazima uwe na tabia ya upole. Uwe mwema, uwe na fadhili, uwe na upendo, uwe na uaminifu, uwe na imani. Hilo ndio tunda la Roho. Sasa mtu upungukiwe na chochote kati ya hivi, nakwambia tena, zile dimensions za kuyasema mambo na iwe nuru na ikawa nuru itapungua, na zile dimensions za kufunga duniani na ikafungwa mbinguni zitapungua. So kwanza tabia, the character of the Spirit of God, tabia za Roho Mtakatifu hizi hapa. Yani kati ya vitu ambavyo nafikiri tutaanza kuviomba Jumapili ni hizi hivi hapa. Hivi viumbike, tunda la Roho Mtakatifu liumbike ndani yetu. Watu wengi sana wana struggle kwenye upendo. Mtaki kuzingua mnazinguana. Kwenye uvumilivu. Ushaona uvumilivu ni kama vile unavumilia maumivu. Uvumilivu sio kwa ajili ya maumivu. Uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu. Uvumilivu ni kitu cha ni mlango wa kupokelea vitu. Maandiko anasema hivi, nanyi msiwe mvivu bali muwe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Kumbe kuna kitu unataka kukirithi, tunda la uvumilivu liwe mahali pake. Uvumilivu ni kupanda leo ukajua kwamba itazaa, kwa huna haraka. Sawa, ndio uvumilivu. Aya, mtu ana nini?
Mtu hana fadhili, hana uaminifu, hana amani, furaha hana. Uaminifu ndio kwanza kabisa, ukimsogelea unamkatia tamaa. Kasema yani yule Pendo yule sio mwaminifu. Wewe ni mwaminifu kwa jina la Yesu. Nachomaanisha mtu akikusogelea kwenye maisha yako, akisema nashirikiana na wewe, auone uaminifu kweli kweli. Uaminifu kwenye muda, inaanzia uaminifu kwenye muda na uaminifu kwenye mambo mengine. Uaminifu ni tunda la Roho Mtakatifu, sio kwa sababu ya kuwapendeza watu. Na ukiwa nalo hili utajikuta wewe upambani, unakuwa mwaminifu ndani na nje. Furaha, uwe mtu wa furaha, sio kidogo tu umenungunika. Mpaka kukurudisha kwenye mstari unahitaji sasa maombi. Na kinachofanya pepo nyingi ziwaingie watu ni huzuni na manunguniko. Ukiwa mtu wa furaha, furaha, una amani. Amani yako haiamuliwi na vitu vya nje, japo vinaongeza pia vinasaidia kuwa na amani. Una amani ya Roho Mtakatifu na furaha ya Roho Mtakatifu. We. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 40 na 47 na 48, fungua hapo. Nikuonyeshe hatari ya kufanya chochote bila furaha. Unakuja kanisani huna furaha. Kija hapa lazima uje kwa furaha, ulipokee neno kwa furaha, kwa imani na uliamini ukasema ili naenda kuliishi kuanzia leo, nataka niwe mtu ninayesema inakuwa kama nilivyosema. Nimechoka mimi kusema sema tu, nakuwa sitaki mimi niwe kama mzungumzaji. Kumbuka Torati 28. 28 mstari wa Kalosato Plagadish Malikatana Magabagadesh 47 48. Maandiko anasema kwa kuwa 47, kwa kuwa kumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru. Angalia malipo yake. Ukimtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru, kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kwa hiyo utakuwatumikia adui zako. Yaani epuka manunguniko kabisa. Yaani hata kama mtu amekukera kiwango gani. Yaani ukisema sasa umefikia kiwango cha mwisho, mwambie Roho Mtakatifu uwafarijie watu, naomba nijalie furaha. Kwa sababu najua nikinungunika wewe ndio utakuwa adui yangu. Sawa? La sopragada balagadesh katana managadagaba. Kwa tabia za Mungu. Jambo la pili ambalo linaongeza uwezo wa kinywa kuyasema mambo na ikawa. Tuko pamoja watumishi wa Bwana, eh? Tuko pamoja, eh? Tuko pamoja, eh? Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja, eh? Ni imani, nguvu ya imani. The force of faith. Ni nguvu ya imani ndani ya moyo wako. Yaani kutokwa na mashaka wala wasiwasi kwenye kile unachokisema. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13, nasi tuna roho ile ile ya imani. Asema nasi tuna roho ile ile ya imani. Twaliamini kwa sababu hiyo twalisema. So kinachofanya useme ni kwa sababu unaamini unachokisema. Kama huamini unachokisema, don't speak it, it will not happen. Kwanza tunashughulikia na uhakika wa ndani. Uhakika wa wapi? Wa ndani juu ya yale ambayo tunataka kuyaona. Na uhakika wa ndani unazaliwa na kujua Mungu anachokitaka kitokee. Amen. Nikishajua Mungu anataka niwe na afya, nina uhakika naweza kusema kwa jina la Yesu kuanzia leo, kama kuna malaria kwenye mwili wangu, inajua cha kufanya. Malaria, unajua malaria ni mtu anaelewa kabisa. Unajua cha kufanya. Kama unataka kunielewa vizuri, sasa ninaruhusu moto itakuachia, unajiponya mwenyewe kwa jina la Yesu. Maana anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Maana you are the healthy carrier. Wewe ni mbeba afya. Je, vipi si zaidi ukiweka mikono juu ya wewe mwenyewe? Unapanda gari ukasema wewe si usitie huruma, unasafiri kwamba hatujui. Nani ajuae? Gari ulilolipanda haliruhusiwi kupata ajali. Haliruhusiwi. Yaani haliruhusiwi. Bora yani ukishashuka Sasa ndo hapo sasa chochote kitokee. Sawa, wewe si haumo. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa nani? Pa Bwana. Ni vipindi ambacho dunia nzima Mungu amekasirika, lakini kuna mambo moja akapata nini? Yaani wote kweli gari fulani inapaswa lipinduke kwenye ligongane chini na bajaji fulani hivi. Kwa kuwa wewe umo, watu wanapata hiyo neema. Yaani labda itokee ukishashuka. Hata ikitokea inakuwa labda yani wewe wanashangaa unajikuta tu huko nje. By all means haupo miongoni mwa watakaopata ajali. Mimi nishafika level ya utulivu wa aina hiyo. Juzi nikapanda nikawa naenda Tunduma. Siku nikawa nakuja Tunduma. Gari fulani kidogo ligongane na lori. Sio lori, gari kubwa kubwa. Kubwa. Mama fulani anataka kujirusha dirishani, akasema mama tulia, mimi nipo hapa. Akasema we, unajua Wanyakyusa mwe. Akasema tulia, mimi ukiniona kwenye gari hauwezi kupata ajali. Nina utulivu wa ndani, mimi siwezi kupata ajali. Nina utulivu wa ndani kabisa. Neema ya kutengwa na mabaya tayari inafanya kazi kwenye maisha yangu. Isingekuwa hivyo, ningekuwa nishagongwa, nishavunjwa mguu. Kuna vitu vinatokea nikasema Kuna siku tuko Arusha tumetoka kuhubiri Injili, kidogo nigongwe na gari. Kidogo nigongwe na gari. Na wewe neema kutengwa na mabaya itakuwa kwako kwa jina la Yesu. Itakuwa kwako, utatengwa na mabaya, utatengwa na ajali, utatengwa na vinavyowapata wengine kuwazuia wewe, havitakuweza kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeah. Nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Wewe ushuhuda nimeutolea wapi? Nikumbushe kidogo. Kwenye nguvu ya imani ndani ya mtu, sawa? Maana yake kinachoyafanya unachokisema kitokee ni utulivu wa ndani na uthibitisho kwamba unayaamini yanayopaswa kutokea. Uthibitisho kwamba unayaamini yanayopaswa kutokea ni raha na utulivu. Yaani unashangaa kuna jambo fulani linapaswa kutokea, lakini unaliamua unasema sitakufa bali nitaishi. Alafu ndani una utulivu na raha ya ndani. Wakorintho hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Wa pili huku wa pili, mtumishi wa Bwana aliye hai. Sema amen. Wewe ni mtumishi wa Bwana aliye asema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa huduma hii kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika. Mstari wa la ni sio hapa. Shaplagados likatamagadabaye mandagadebagadesh abalosko plagadabagadesh. Tunaenda hila kuichanganya neno la Mungu na uongo, bali no, sio hapa. Ni twende wa Korinto wa kwanza la sota la gada balagada nemalia la sopa baliga de shamanda gabagada na manta da bandesh keluza blagabagada na manta karada bande nemaya. Warumi sura ya 4, sura ya 4 mstari wa malasopa kabadadesh sakina magada balagadia mandala dada bantana na magada baya. Warumi sura ya 4 kata magadaba. Yes. Sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Asema, nitasoma, kwa maana ikiwa Ibrahim alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, anao la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahim alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa kuwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi bali anamwamini yeye ambaye amehesabia haki, asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo amehesabiwa kuwa haki. Katika vile Daudi anenavyo, uheri wake mtu ambaye Mungu amehesabiwa kuwa haki. La sopagadabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kile ambacho nakuonyesha ni andiko moja, nafikiri ni 4:1. 4:1 na kuendelea. Anazungumza kwa habari hawakuingia katika raha ile kwa sababu ya kutokuamini kwao. Asema neno lilolisema lilikuwa limechanganyika. Walilipata neno lile kama wao, lakini wao halikuwafaidia. Kwa nini? Kwa sababu halikuchanganyikana na imani.
So they hawakiingia kwenye rest, utulivu. Ni wapi unataka utulivu? Unataka raha. Anasema nanyi mtapata raha nafsini. Hiyo raha nafsini, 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 nafsini ni ufahamu. So umeshapata raha na utulivu, rest kwenye moyo wako inathibitisha tayari unaamini ambayo inapaswa kutokea. Na ukiyasema nakuwa vile vile kama ulivyoyasema. Baada ya kufundisha hapa tutafanya practical. Tutafanya nini? Practical. Na utayasema mambo, utatoka hapa unamshangilia Bwana. Jumapili mmoja mmoja atakuwa anakuja hapa, ehe. Ulisema nini Jumapili iliyopita? Nitakuwa nakuuliza. Nasema mchungaji, mimi nilisema, utasema, utashuhudia hapa, sawa? Sawa, useme amen. Kinachothibitisha imani iko ndani yako ni raha na utulivu, sawa? Inapokuwepo utulivu ndani na kuamini, no matter the environment, haijalishi mazingira ya nje, lakini hiki kinachopaswa kuonekana kwangu hakipaswi kuwa na sura hii. Utashangaa unasema kitu ambacho ni tofauti, lakini kile ambacho umesema ambacho ni tofauti kinakuwa kama ulivyokisema. Kwa hiyo kinachoongeza uweza wa ulimi kuyasema mambo yakawa kama tulivyoyasema ni imani ya ndani. Na ili upate utulivu wa ndani, kwanza imani inakuja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo ule ufahamu wa ndani unaoupata kwa habari ya biashara, Mungu anatazama nini biashara? Maandiko yanasema kwanza ni Mungu anifundisha ili nipate faida, kwa jambo la kwanza. Kumbe Mungu is profit minded. Alipo Mungu lazima iwepo faida, si ndio? Nani akasema kwamba leo sijapata faida? Hapana, kwa mtazamo wa Mungu inapaswa kufanyia faida. Kingine anasemaje? Anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa maana yake jana jana haipaswi kuizidi leo. Jambo lingine anasema njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo ikizidi kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Jambo lingine, Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Jambo lingine, kwa unaelewa Mungu anachokitazama. Ukishajihakikisha Mungu anachokitazama, unakuwa na utulivu wa ndani. Ukishakuwa na utulivu wa ndani tayari unaamini. Sasa ukishahesabika, you now believe. You begin to prophesy. Unaanza kuyatabiria maisha yako kwa jina la Yesu. Ninasema kila mifupa mikavu ishi. Kila palipo na ukavu paanza kuwa chemichemi. Na hayo ni maombi ambayo unayafanya kama kamanda mmoja. Mimi kuna maombi huwa nafanya mpaka mwenyewe huwaga najiogopa. Yeah. Rama kama kashata. Rima shata mpaka walionipangisha pale sio waga napata shida. Na ngurumo huko ndani, akasema mtu huyu ndio kijana anakaa humu ndani au kuna watu wengine wanakaa. Piga prayer, anataka kupasua mahali, mnaniambiaje nini? Mpaka sasa wakati mwingine waga wanakaa pembeni hapo wanasikiliza. Nasema kijana anatembea huko anaongea muda wote. Nijima katuna makapa. I am creating things ambayo nataka kuviona. Nawezaje kurithi vilivyowakwamisha wazee wangu? Mimi vita nisumbua. Dunia yangu kwanza inahitaji yaone majibu kupitia mimi. Sijaja kutia huruma, sijaja kuongeza idadi ya Watanzania hapa. Nimekuja kwa ajili ya mission. Sina wewe umekuja kwa ajili ya mission, si useme amen? Nachomaanisha unaanza kuyasema mambo kama vile wewe ndio mmiliki wa mambo. Unaanza kuiambia vawa yeye, unasema kwa jina la Yesu. Mimi sitaongeza idadi ya mabinti au ya vijana hapa. Kama huna wazo la biashara unamwambia sasa Mungu, nishapasua pasua milima yote, nipe wazo. Namwambia nipe wazo, wazo lote tu hapo. Kinipa wazo hapa na ulifunge moyoni mwangu kama moto na kwenye mifupa yangu. Maana yake moyoni linaanzia moyoni, lakini pia linakunyima utulivu kama wale wenye ukoma wa ini. Miamba wanajua wana ukoma. Hivyo anasema kwa kuwa tumepata wazo likawaka moyoni, likawaka kwenye miguu yao. Vidole hawana, lakini miamba wakaanza kupiga hatua. Mungu akazidisha hatua zao. Zikawa kama kishindo kwenye dimension ya kufukuza jeshi, sio kishindo cha kawaida. Oh. Haleluya. Kwa hiyo the force of faith. Unahesabikaje umeamini? Tutakuja kuzungumzia siku moja. Amen. Jambo lingine ambalo linaongeza dimension ya kile unachokisema kiwe kama ulichokisema. La sopakatesha makatagada bariadash. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tuko pamoja? Unaona kabisa ukitoka hapo unaanza kuyasema mambo na hutakuwa na shaka na itakuwa kama ulivyoyasema. Do you see, unaiona hiyo? Jambo lingine ni nini? Ni ufahamu wa ndani juu ya jambo. Ufahamu wa ndani juu ya nini? Juu ya jambo. Ufahamu na kuongezea nguvu ya kinywa katika yale unayoyasema. Ni jambo gani unataka ukilisema liwe kama ulivyolisema, ujue. Ulijue. Unaweza usijue katika ukamilifu, lakini ujue. Ujue katika viwango vitatu kama sio viwili. Jambo la kwanza, umjue Mungu kwenye jambo hilo. What does God perceive in that matter? Kwenye eneo la kuwa na uzima na amani, kwenye eneo la kuwa tajiri, kwenye eneo la kuwa na huduma iliyokuwa, what do you know that God knows? Yani Mungu angekuwa ni wewe, wewe akakupeleka mbinguni sasa, si ndio? Akasimama hapo. Je, Mungu anajua kitu gani ambacho kingempa matokeo? Mimi najua nini kwa habari ya church growth and pastoring? Yani Yesu angesema sasa mimi ni wewe kijana naona njoo mbinguni. Akaja hapa Yesu kabisa anachunga kanisa la ABC Global hapa Vwawa. Anajua nini ambacho kingefanya kanisa hili likue na liwe sehemu ya makimbilio. Kwenye eneo la familia unaona kuna migogoro. Mungu anajua nini? What does God knows? Kwanza maandiko anasema Mungu sio mwanzilishi wa machafuko. God is not the author of confusion. Alafu anasemaje? Ngoja nizungumzie kwanza eneo la machafuko kwa sababu koo nyingi na familia nyingi, sijui kwenu, mimi wakati kwetu wakati mwingine inatokea waga kuna machafuko sana yanatokea, misunderstanding. Nataka nikupe suluhu hapa. Mungu sio mwanzilishi wa machafuko, unajua kabisa you are settled on that. Sawa? Maandiko yanasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu tena giza. Sawa? Hivyo vitu vitatu ni confirmation, ilikuwa so disorganized. Disorganized, vitu havipo katika mpangilio. Sawa? So vitu kutokuwa katika mpangilio si ndio machafuko? Ndio confusion. Yani huelewi kwamba okay, yani sielewi, yani maji mara yako hapa, mara milima iko hapa, yani haieleweki. Ndio dunia ilivyokuwa. Lakini Mungu akasema na iwe nuru. Sawa? Nuru ni ufahamu. Narudia, nuru ni ufahamu. Kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 6 anasema inuka na uangaze. Inuka na uangaze, kwa maana nuru yako imekuja. Nuru kuja ni siku ambayo utapata ufunuo kwenye eneo fulani. So ikishakuja, you are not permitted to stay where you are. Kwa hiyo kama unaona kuna vitu vya havipo katika mpangilio kwenye eneo lolote, kwanza kabisa ongeza mng'ao wa nuru yako. Unaongezaje mng'ao? Tafuta maarifa ya neno la Mungu. Kwa kabla hujasema na iwe nuru, you are in you there is that light. Ndani yako kuna hiyo nuru. So ndani yako ikishakuwepo hiyo nuru, ndio ule uwezo wa kusema na iwe nuru, na giza likawa halina majadiliano. Kusema ambacho hakipo ndani yako, you are wasting your time. Lazima kiwepo ndani, halafu you are ukizae nje, naye neno akafanyika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi, maandiko anasema sisi ni wana wa nuru. Kwa nini Mungu wetu ni nuru? Sisi ni wana I am the son of light. Tuko kwenye ufalme wa nuru. This is to say kwamba nuru ipo ndani yangu, na kwa sababu hiyo chochote ambacho ni giza, ile nuru inawezaje kuangaza? You begin to say in the name of Jesus. Ninawaita watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini. Maandiko yanasema Siku kwa siku watu humjia Godliver, watu wa kumsaidia, wakapata kuwa jeshi kubwa kama jeshi la Mungu. Okay? Kwa maana yake ni Mungu akishanipa biashara, akinipa agenda, kuna watu wanapaswa kuungana na mimi. Kuungana na mimi. Mungu akinipa huduma, akiniamini kuwa mtumishi wake, watu wanapaswa kuja mahali hapa. Siku kwa siku, I got that right. Lakini pia unajua kwamba wakiisha kuiona, tumeanza kuomba hilo ombi. Wakiisha kuiona neema ya Mungu iliyokuwa juu yao, wakanipa mkono wa shirika. Ah, kumbe kuna neema ikiwa juu yangu, watu ananipa mkono wa shirika. Na Maandiko anasema kwenye kitabu cha Matendo 11:23 na 24, akasema watu wengi akawasihi kwa moyo wakaambatana kwa Bwana. Ha. So unaanza kuwa na nuru isiyokuwa ya kawaida. Eneo lolote ambalo ukisema haiwi, tafuta kwanza ufahamu. Na ndio maana tunakuja hapa kanisani. Hatuji sisi kanisani kwa sababu ni siku ya kusali. Japo ni jambo la kwanza pia. Jambo la kwanza ni kuongeza nuru ili kwenda kuyakabili maisha. Kwa eneo zuri sana ya kumthibitisha Mungu sio kuja hapa kanisani tunapopiga prayer, tutapiga maombi sana tu. Ni huko nyumbani, na hiyo nuru tunakuja hapa tunaambukizana nuru. Na ndio maana kama ukipitia changamoto yoyote usijitenge peke yako. Tafuta mahali ambapo kuna watakatifu wa Bwana. Tafuta mahali ambapo kuna watu wenye moto. Tafuta mahali ambapo kuna watu wa aina yako, ungana nao. Watakuambukiza hicho kitu na utashangaa utakuwa revived. Usikae peke yako. Watu wengi wakiona wamekuwa dead au wamemtenda Mungu dhambi, wanaona hata kwenda kanisani ni jambo baya, ni zito kama namkosea. No, just come. Mungu hakuja kuwahukumu, alikuja kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hapa tupo kwa ajili ya kumhukumu mtu. Tuko hapa kwa ajili ya kuambukizana, ambapo siwezi unaweza. Maandiko yanasema walipo wawili au watatu, Mungu yupo katikati yao. Maanake anakuja baba hapa, ana kiwango cha uwepo wa Mungu anacho. Anakuja mama, anakuja dada, anakuja, kila mtu ana kiwango cha uwepo wa Mungu fulani. Kwa tukikusanyika, Mungu anakuwa ni mwingi zaidi. Na ndio maana moja ya ajenda ya Mungu ni nyumba yake ipate kujaa watu. Halafu watu ambao wana uwepo wake wakija hapa, lesia kata shalima kapalada. Unakuta tunamwabudu Bwana kwa sababu tunamfurahia Mungu wa wokovu wetu, sio kwa sababu tunataka tulipe, sio kwa sababu tumekuja kudai, tuna shopping list, Bwana fanya hapa, nipe mke, nipe mume, mara nipe biashara, mara nipe fedha. No, ni kwa sababu mioyo yetu inamfurahia Mungu wa wokovu wetu. Hatutaki malipo. If akiweza kutulipa uwepo wake akiwa na sisi inatosha. Vitu vingine vinajua, vinatafuta Mungu alipo. I'm telling you, vitu vyote vimeumbwa kuitikia uwepo wa Mungu. So ukitaka sema utafute kwenye maisha, tafuta kuwa hosti. Hosti. Nasema hosti, sio uwepo unaokuja na kuondoka. Sio kama nimekuja kanisani, leo kulikuwa na uwepo mimi. Ulivyotoka nje ya kanisa imekuwaje? Ulivyoenda nyumbani imekuwaje? No, ukitoka hapo unaongezeka uwepo, ongezeka nguvu, hata nguvu au unaonekana Sayuni. Lakini ukitoka hapa bado uwepo wa Mungu uko pamoja na shalom, shalom. Jambo lingine la nne, si ndio? Jambo la nne. Jambo la tatu nimesema ufahamu, si ndio? Jambo la nne ni hazina iliyo kwenye moyo wako. Hazina iliyo kwenye moyo wako. Narudia, ni hazina iliyo kwenye moyo wako. Ni hazina, ni vitu vilivyoujaza moyo wako. Vitu vilivyojaa kwenye moyo wako. Na ndio maana this is to be careful na kitu ambacho unakisikiliza mara kwa mara. Kuna taarifa, haya maisha hatuwezi tukaepuka taarifa. Wakati mwingine unakutana na taarifa, yani watu wa ukoo wetu, mara akifika umri fulani wewe jaza taarifa zingine. Zaburi sura 45 mstari wa kwanza na wa pili. Anasemaje? Zaburi 45. Wewe unakuwa haraka kufungua Biblia. Sema mtumishi wa Bwana aliye hai, sema amen. 45:1 hii hapa. Asema moyo wangu umefurika kwa neno. Halafu inafanya anasema mimi nasema niliyofanyizia mfalme. Ila kinachoanza ni moyo wangu umefurika kwa neno nini? Jema. Kumbuka ile tangu nimezungumzia ufahamu. Huwezi kufahamu ambacho haujakiweka moyoni. Ndio maana pia maandiko yanasema hivi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda Dhambi. Kumbe deposit, daily deposit, kuwekeza neno la Mungu kwenye moyo wako, mwisho wa siku moyo unakuwa unatawala nini? Ulimi. Ulimi unatawala kila kiungo. Nisikiliza hiyo protocol. Kwenye ulimi kuna mishipa ambayo ni inaitwa superior, inaitwa ni mishipa superior, si kwa Kiingereza niiwekeje, ambayo ina nguvu kuliko mishipa ya eneo lolote la mwili wa mtu. Sawa, kwenye ulimi. Sawa? Kwa hiyo ulimi hausemi tu, ulimi unasema kutokea. Ulimi ni kama sauti ya kutolea kile ambacho kipo kwenye moyo. Na ndio maana anasema moyoni mwangu nimeliweka, moyo wangu umefurika kwa neno jema, mimi nimesema. Kwa hiyo baada ya kufurika neno jema, halafu anasema kwa ulimi unasema kutokea na kile kilichofurika kwenye moyo wako. Kwa hiyo unataka kusema sana baraka, unataka kusema sana tumaini, unataka kusema sana uzima, jaza uzima kwenye moyo. Maandiko yanasema hivi, mtu mwema katika hazina yake njema hutoa vitu vyema. Iko wapi hiyo? Mtu mwema katika hazina yake njema hutoa vitu vyema. Iko wapi? Ile anayozungumzia kwamba kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. So kabla tujatafuta kuanza kusema, kwa sababu tunajua tukisema itakuwa, kwanza moyo wangu ujazwe na kile ambacho nataka nikitoe. Iko wapi? Mtumishi wa Bwana. Kinywa cha mtu huyanena ya ujazao moyo wake ni Mathayo ngapi? 13 ngapi? Asema kinywa cha mtu, ala anasema mtu mwema, mtu mwema, mtu nani? Mwema katika hazina yake njema. Kwa hiyo ubaya wa mtu na wema wa mtu ni kwenye hazina alionayo ndani. Ngapi?
Luka 6:45.
Luka 6:45 anasemaje?
Anasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake.
Vitu vyema, si ndio? Kwa hiyo ili utoe vitu vyema, ili useme mema na wewe kama ilivyokuwa, inaanzia kwenye kujaza hazina njema. Unajazaje hazina njema? Kwa kusikia, kwa kuona. Unasikia sana mafundisho, unaona sana ufunuo, unaona sana vitu vizuri, si ndio? Endelea ambapo anasema kinywa cha mtu huyanena ya ujazao. Soma hii hapa ya nani? Hii ya 12.
Mathayo 12:34 anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
Kalosa takablagadaga. Sasa ingia kabisa uanzie 12:34 alafu 35.
Maana 12:34.
Alafu 35 hapo usome vizuri. Nataka nikuonyeshe anaposema kwamba kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Maana tunazungumzia kwenye kuongeza uwezo, tumegundua uzima na mauti katika uwezo wa ulimi. Oh, let me amplify the capacity of my tongue to declare things and they become so. Kabla hatujasoma kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 28, anasema utafanyaje? You shall declare a thing and it shall become. So Ayubu ngapi? Ayubu 22:28. Utasema neno nalo litathibitika. Fungua. Fungua Ayubu. Malosata kadabalagadia magrezova mandagabagadesh. 28 iko huku. Anasema na utakusudia neno. Nalo litafanyaje? Utakusudia neno nalo litathibitika. Ni jambo gani unataka lithibitika kwenye maisha yako? Unalikusudia, unalisema. Aya, hapa anasemaje? Mathayo.
12:34, 35. Mathayo 12:34, 35.
Anasemaje?
34 anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake.
Ishi hapo. Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Linda sana moyo wako. Namna gani unaweza kulinda moyo wako? Ni kwa kudeposit, kuweka vitu vyema ndani ya moyo wako, kujaza neno, kujaza ufahamu. Unashangaa wakati mwingine mtu amekukosea kwenye dimension ambayo ulitakiwa uwe adui yake, lakini kwa kuwa umejaza vitu vyema una release upendo. So mwisho wa siku hatuwezi tukakwepa makwazo. Yani duniani nyie kuna watu wanakwaza nyie, hivi nyie mnakutana nao au ni mimi tu? Nyie kuna watu wanakwaza nyie, yani kai. Kuna watu wanaboa, yani wanaumiza moyo, yani kama vile si wametumwa kufanya nini kwenye maisha yako. Yaani unasema huyu kabisa, huyu awe adui yangu wa maisha, huyu kabisa, yani nataka nimtendee mabaya. Lakini unakuja kugundua ndani yako umejaza neno jema moyoni mwako. Bado uko entitled kuonyesha upendo. Kwa nini? Hatulipi baya kwa baya, bali jema kwa baya. Hakuna malipo ya mabaya, hakuna malipo ya mabaya. Aliyetenda baya ndo atalipwa, lakini huruhusiwi kumlipa mabaya. Uko entitled kuwa hivyo. Unaamuliwa kuwa hivyo. Ashangaa huyu jirani yangu huyu, mbona ananisema vibaya, mimi tu niko vizuri, mbona anaku mbona mimi tu ni hivi. Nyewe mnakutana nao. Yaani unaweza kumkalisha hivi, wewe unanijua, utajua unijui. Ngoja sasa mlikuwa mnanisema haya, niko hapa. Siku zote nawakalia kimya. Kwa mtulivu. Kuweni wapole, kwa mpole. Sawa. Namaanisha vitu tutakutana navyo, kuna watu tutakutana nao, lakini tunaamriwa kuonyesha upendo na utulivu kwa mbele zao. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuonyesha vitu vingapi? Vinne. Jambo la tano. Kunena nini? Kunena kwa lugha, sawa? Kunena kwa lugha. Yani if you don't have the gift of speaking tongues, mwambie Roho Mtakatifu nijalie. Sababu kunena kwa lugha sasa umeamplify, sio ulimi tena, sio Kindendeule, sio Kiha tena, sio Kiswahili. Ninakupenda. Ufahamu wa wimbo? Ninakupenda. Ninakupenda. Ukanipa pale kwenye ule anasemaje?
Ukaona lugha.
Ehe, tuimbe hapo. Hapo ndo napotaka na mimi sio mwimbaji. Niko natafutia frequency, ukaona lugha yangu haitoshi sifa. Tunaongea viasi mimi na ukaona lugha yangu, ukaona lugha yangu haitoshi, ukanipa ya kwako ili tuongee vizuri. Mimi nawe kwa Roho Mtakatifu. Sasa ninanena, tunaongea kwa siri, mimi na wewe ninakupenda. Aha, kwa kweli hapa ninasikia sauti ya tano, ya nne, yani kwa kweli tufanye mazoezi. Yeah, hapa waimbaji mpo wengi wa vizuri. Na wewe unaimba sijakusikia. Mfanye mazoezi kwa kweli hapo. Tutakuwa tunaimba vizuri. Haya, Wakorintho kwanza sura ya 14 mstari wa pili. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa pili. Nazungumzia kuongeza wingi wa ndimi zetu ili tutakayoyasema yawe kama tulivyoyasema. Sawa, Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa pili. Matakadabai mantakatosa femana gabedash. Anasemaje?
Maana yeye
Mbona fungue? Maana yeye nini? Asema? Aha.
Yeye anenaye kwa lugha
Maana yeye anenaye kwa lugha
hasemi na
hasemi na nani? Hasemi na nani? Hasemi na nani?
Hasemi na nani?
Na watu.
Hasemi na nani? Yeye anenaye kwa lugha hasemi na mtu, hasemi na mchungaji, anasema na nani?
Na Mungu.
Hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Kwa hiyo kinachotokea kwenye maisha yako ni matokeo ya ulichokuwa unasema kwa siri na Mungu wako. Maandiko yanasema na babaye aonaye sirini naye atakujazi. Mathayo sura ya 6. Na babaye aonaye sirini. Kwa uko sirini, you are speaking tongues. Zalo baligata. Sirini ni wapi? Sirini ni ukiwa peke yako. Sirini ni unapokuwa mwenyewe. Sirini ni unaponena kwa lugha. Sawa, unaelewa sirini sasa? Hawajaleta utoshelevu kwenye maisha yako. Kwa kama watu hawajaleta utoshelevu wote kwenye maisha yake. Kwa hiyo maandiko yanasema anena mambo ya siri pamoja na Mungu wake. Na maandiko yanasema na babaye aonaye sirini, kwa hiyo anayesikia sirini, anayeona sirini ni Mungu. Anasema naye atakujazi. Unashangaa kuna vitu vinaanza kuonekana kwenye maisha yako. Ni matokeo ya aonaye sirini. Ni matokeo ya asikiaye sirini. So unapokuwepo hapo namwambia riba kato shama gadaba. Yala masepra gatosh likataya mazova manigaba hana masani kakatozani makapaya rimashani kalosa liba ligadege baya ravena zovamina kataya elia mashana makapa. Unanena mambo ya siri na Mungu, na Mungu aonaye sirini atakujaza. It's a matter of time. Vitu vinaanza kujazwa kwenye maisha yako. Why? Umenena mambo ya siri, umeongeza uwezo wa unachokisema kitokee. Wakati mwingine sijui kuhusu wewe, Kiswahili hakitoshelezi kumwambia Mungu nakupenda. Wakati mwingine Kiswahili hakitoshelezi kupigana vita vya rohoni, vita vya uchumi, vita vya huduma, vita vya hatima. Wakati mwingine Kiswahili hakitoshelezi, lugha haitoshelezi, inatosheleza ni lugha ya Mungu mwenyewe ambayo atakuelewa. Na kunena kwa lugha kunaongezeka siku kwa siku. Sawa, ni sawa sawa na Kiswahili. Wewe ulivyokuwa unalingana kama G pale, Jiana. Sio kwa unaongea vitu vya ajabu. Lakini sasa hivi tunajua Kiswahili vizuri na unaweza ukajieleza mbele za mtu akakuelewa. Ndivyo ilivyo kwa Bwana. Sawa eh? Kwa kama ambavyo ulikuwa umeelewa unasema libo. But for this time around now unaweza ukasiga mbele za maana level nima zovamina katanama. Ni kama Kiswahili tu, misamiati ya kawaida. Lakini kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu anabubujika, anamwagika kwa nje. Laso katabaina. Heli abashana kataba. Wakati mwingine unaomba kwa kuugua moyoni. Wakati mwingine unaingia kwenye maombi, una sura ya mtu au jina la mtu linakuja, unaanza kuugua kwa ajili yake. You never know. Kumbe ilikuwa tu kwenye kipindi ambacho unaugua kwa ajili yake, kuna ajali ilikuwa naipata. Kipindi hicho ungekuwa tu mnazungumzia nyimbo gani za kwenye harusi, za kwenye msiba. Lakini kwa kuugua kwa Roho, Roho Mtakatifu anakufanya uugue kwa sababu ya mtu. Na kuna maombi ya roho ya aina inayozungumzia kunena kwa lugha, ni maombi ya kuzaa vitu. Ni jambo gani unataka kulizaa kwenye maisha yako? Liumbike kwenye maisha yako, unaingia kwenye maombi. Ni dimension za Ana, aliingia kuomba akasema sasa kama mimi ni tasa itajulikana kwenye maombi. Kaanza kuomba kwenye dimension ambazo hata ulimi wake usema mbona kama mlevi. Yaani ukiomba kwenye dimension za unena kwa lugha unaonekana kama mlevi. Unaonekana kama mlevi na kuhakikishia. Walipoujazwa Roho Mtakatifu wakasema hawa wamelewa asubuhi asubuhi leo. Akasema wao hawajalewa kwa mvinyo unaojua nini, ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikujaa unaanza kuwa kama mtu ambaye alielewa, lakini unayaumba mambo. Yani kata shaluva manika talaba. Wakati mwingine unaugua ndani. No, haiwezekani. No, sitafilisika. No, sitakuwa wa kawaida. No, haiwezekani. Watoto wangu hawatakuwa wa ovyo kwa jina la Yesu. Hakuna cha kurithi akili wala kutokurithi. Akili zinaanzia hapa. Maandiko yanasema pumzi ya Mwenyezi huwapa watu akili. Hivi nyewe mnajua kuyang'ang'ania mambo nyewe? Yaani ukilipata neno unaling'ang'ania hilo, yaani lazima kitu kipya kionekane kwenye familia. Haya masuala ya kusema kwamba we hey, unaingia kwenye maombi unajifunga kitambaa hapa unakaa lizovamani kataraba kwa jina la Yesu.
Weka hoja mezani upate kupewa haki yako. Likatalizo vlimandagadesh. In the name of Jesus.